Walizungumza Waswahili wakasema shughuli ni watu na watu ndio sisi wote kwa ujumla. Hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, watu tuliwaona baada ya kutamatika kwa kilele cha wiki ya Mwananchi. Wananchi wenyewe walikuwepo wa kutosha katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tukashuhudia burudani za aina yake, lakini kubwa ni mechi ya kirafiki ya kimataifa, Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea nchini Afrika ya Kusini. Na hatimaye dakika 90 zikamalizika, tukashuhudia Kennedy Musonda akiipa ushindi Dar es Salaam Young Africans bao 1-0. Dakika za jioni kipindi cha kwanza, pasi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli wakimuita Mbappe. Na ni kawaida yetu kuzungumza na wanachama mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ilikuwa ni sikukuu yao. Wao wanasemaje? Ni muda wa kuzungumza nao. Hii leo niko na Sixtonny, moja kati ya watu ambao sanaa yao imedili zaidi katika uchekeshaji, lakini wanaipenda sana klabu ya Young Africans. Yeye nitaenda kuzungumza naye kwa sababu baada ya mechi ile alikuwa na majina yake, akajiita Maxi Sixtonny Musonda, akajiita Maxi Sixtonny Mkude aka Musonda Kennedy. Atakwenda kutuambia ni kwa namna gani hapo jana kilele cha wiki ya Mwananchi kilimpa furaha ya aina yake. Nikukumbushe tu, hii ni Mpenja TV na tunaizungumza michezo haswa. Nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa wanauza movie pamoja na series kali za kijanja. Dar es Salaam ni pale Sinza madukani na Kinondoni Studio. Machimbo yao unayapata pale, lakini pia Mwanza na Dodoma unapata huduma yao. K4S Security wanatoa huduma ya ulinzi ulio bora na wa uhakika. Instagram wafuate kama @K4S Security ili uweze kulindwa ukiwa na amani pamoja na usalama 24 hours. Wanasema 24/7. Bila kuwasahau wanaosafisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani, wanaileta katika ardhi mama ya Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean, kwa gharama nafuu, lakini ndani ya muda mchache mizigo yako inafika Tanzania. Karibu tuzungumze naye Sixtonny. Mimi naitwa mtaalam Aljad Aziza Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Justin Kasimba nyuma ya kamera hii. Usiondoke, kaa nami kuanzia hivi sasa mpaka pale ambapo nitakupa thank you. Utajua mengi kutoka kwake bwana Sixtonny. Maxi Sixtonny Mkude aka Musonda. Nimepatia?
Namna hiyo. Lakini umekosea kidogo, yani umetaja kwa woga woga, lakini mimi naitwa Maxi Sixtonny Mkude Yanga aka Kennedy Musonda.
Kuna Mkude Yanga.
Namna hiyo. Saizi yule haitwi Mkude Simba, anaitwa Mkude Yanga.
Na jana walikataa kabisa jina la Nungunungu wakamuita Casemiro.
Tunamfuta lile baba, umeona kazi yake pale uwanjani? Zile pasi zake unaambiwa zinatibu UTI, kaswende, malaria, typhoid, chunusi nini. Zile pasi za Jonas Mkude zinatibu magonjwa yote ukiangalia.
Sawa sawa. Jana ilikuwa ni wiki ya namna gani ama ilikuwa ni kilele tamasha la namna gani kwa upande wako?
Kiukweli tulimwagilia moyo sana wananchi. Yes. Tulimwagilia moyo sana wananchi uwanjani, boli uwanjani limepigwa, surprise kibao, wachezaji wametuonyesha viwango vyao, wasanii wameperform vizuri pia, na sisi kule kwenye majukwaa mashabiki walikuwa na vibe la kutosha. Kwa hiyo tuli enjoy. Kama Jixi, wacha tu enjoy.
Maisha mafupi.
Hivyo hivyo tuna enjoy, tunamwagilia moyo namna hiyo.
Na jana mwenyewe si alitoa burudani pale.
Jux aliingia pale kutumbuiza Chino Manawa.
Akiwa na G warawara.
Mtoto akitayo anajua.
Mna sifa wananchi.
Yes, lazima tufanye vitu vikubwa kama klabu yetu ilivyokuwa kubwa. Tukifanya vitu vikubwa, yes, na klabu yetu inazidi kuwa kubwa zaidi. Hatufanyi vitu vikubwa kwa mdomo, tunafanya vitu vikubwa kwa vitendo. Namna hiyo.
Kwa nini Maxi Sixtonny Mkude Simba aka Musonda? Kwa nini hawa watatu? Tuanze kwanza na wewe mmoja mmoja.
Umekosea. Maxi Sixtonny Mkude Yanga aka Kennedy Musonda.
Mkude Yanga. Kwa nini hao?
Kiukweli nimeamua kujiita hayo majina kwa sababu kiukweli jana wamecheza mpira ambao sio wa nchi hii. Wamepiga mpira ambao sio wa dunia hii. Ukimwona Max, kwanza tunaanza kwenye Max pale. Max kwanza ukimwangalia jana ambavyo alikuwa anacheza, unamwona anabadilika. Mara amekuwa kiungo, mara anacheza huku winga, mara anaenda kufunga, mara arudi huku kukaa kipa, mara kae
Mpaka kipa.
Kuna muda nika mbona Max kama refa, yani anabadilika anakuwa refa, mara kipa, mara mshambuliaji, mara beki. Yani alikuwa anabadilika kama kinyonga Max Mbappe aka Mbappe wa Kongo. Yes, ameupiga mwingi sana jamani. Yes, yule jamaa kina Miquissone wawe 20 ndo anaingia uwezo wake.
Miquissone.
Yani yule Maxi Mpia Nzengeli kina Miquissone waingie 20 ndo anafika uwezo wake. Yule ni Mbappe wa Kongo kaka. Mbappe Wa Kongo.
Na ukianza tu kwamba haeleweki anacheza namba ngapi kwa jana, wanasema muogope sana mchezaji ambaye anachomekea. Yanga amepata Max anayechomekea.
Kuna mchezaji ambaye anachomekea alafu anakunja bukta. Kipaji kipo kaka. Yaani yule alizaliwa anapewa mpira hivi. Wakati anazaliwa mama yake na nimepata story wakati Max Mbappe mpia anazaliwa, mama yake alisikia neno la kwanza kutoka kwenye mdomo wake akisema football. Aliposema hivyo tu mama yake akaenda kumchukulia kumnunulia mpira akamkabidhi. Kwa hiyo mtoto alizaliwa na kipaji cha kuchezea mpira. Max Mbappe mpia. Yes, namna hiyo.
Sawa, wewe ni Max. Sixtonny ni wewe, tuache Mkude Yanga.
Pia mimi na mimi Sixtonny na sifa zangu kaka, hataki kunisifia.
Haya Sixtonny. Okay.
Tunakuja kwa Jonas Gerard Mkude Master.
Nungu.
Anaitwa Jonas Gerard Mkude Yanga Master. Pasi. Unaambiwa zile pasi ambazo zilikuwa zinapigwa jana hivi. Anani mpira kwanza, mpira unamsikiliza Jonas Mkude. Sio Jonas Mkude usikilize mpira, mpira unamsikiliza Jonas Mkude. Anakwambia mpira nataka uende kule kwa Kibwana. Mpira nataka uende kule kwa Skudu Makudubela. Mpira nataka uende kule kwa Kennedy Msonda. Kwa hiyo zile pasi za jana wakati zinapigwa nilikuwa nimekaa na shabiki wa Simba. Nashangaa kila muda ananyenyuka natoka nje, ananyenyuka natoka nje. Kwa hiyo zile pasi zilikuwa
Zinamhalas.
zinampa muhaho. Yes. Kwa hiyo Jonas Mkude kiukweli karudi upya, kazaliwa upya na miaka 17 Jonas Mkude.
17.
17 tu.
Imeshuka tena.
Zimeshuka 17 Jonas Mkude. Ana miaka 17, sio tena kule alikuwa amezeeka bwana, huko amerudi utotoni. Yes, namna hiyo.
Sawa sawa. Na mwisho kabisa ukasema AKA. Maana sio tu umesema AKA Kennedy Musonda.
Fundi wa mpira, top scorer wa mwaka 2023 2024.
Kuna mtu niliongelea akaniambia no Mayele no problem. Kwako?
For me, oh my God. No Mayele no problem.
Kwa sababu ya Kennedy Musonda.
Kiukweli hapana, Mayele ni mtu mwingine. Mayele ni chuma kile, Mayele ni chuma. Ndio maana unaona kuna tetesi hizi ambazo zinaendelea, Mayele kung'atuka pale Yanga, kuondoka pale Yanga, wana Simba wanafanya sherehe. Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye analijua goli, yani akikuwa, yani anakuambia no one mistake one goal. Yani hiyo Mayele usimwache, yani ni kama say Mayele ni mtu hatari sana, tutamisi sana, tutamisi sana vitu vyake.
Lakini Kennedy Musonda alifanya kile ambacho alipaswa kukifanya jana.
Kennedy Musonda kama mlivyoona tangu tucheze mechi ya mwisho na Azam, alimlambisha Muzalambalamba kule kichwa kimoja kikala nguzo afu kikazama ndani. Wa Muzalambalamba tukachukua kombe na tukamaliza. Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri sana. Ana kipaji cha kufunga, japokuwa tuseme natakiwa tumpeleke kwanza gym apate ile power ya kupiga yale mashuti yenyewe kama ya Fiston Kalala Mayele. Yes, kwa hiyo Kennedy Musonda jana alifanya kazi yake, ndio maana nikaweka kule mwishoni aka Kennedy Musonda.
Hebu irudie tu, hebu irudie kwa kutuisikie.
Kwa kuisikia.
Kwa kuisikia.
Naitwa Maxi Sixtonny Mkude Yanga aka Kennedy Musonda, namna hiyo, fundi wa mpira.
Sawa, umenipa story za watu watatu lakini jana walicheza wengi. Kuna story ya mtu mwingine ambaye alikufurahisha sana, natamani unigaie tuisikie na Watanzania pia waijue.
Baba, kuna huyu, kuna huku nyuma kuna beki anaitwa Gift Fred.
Beki asiyecheka.
Anakaba mpaka marefa. Anakaba mpaka nani? Marefa. Yaani yule Gift Fred anakaba mpaka marefa. Kwa hiyo refa kujichanganya ukipita kwenye njia yake anakuzolea nje. Yule ni yani kwanza ukimwangalia hivi, yani kwanza yule pengine kwa mfano tuweke pengine yule mshambuliaji wa Simba anakuja pale afu tunacheza dabi, yani tunacheza dabi, alafu mshambuliaji wa Simba anakuja kule anakutana na yule Gift Fred. Akimwangalia kwanza hivi anatetemeka tu, Jaba leka anatetemeka hivi.
Anakaaje Gift Fred?
Gift Fred ana uso wa mbuzi, yani akikaa hivi kwanza akikuangalia hivi kama striker anakuja huko na mpira, unachia mpira, anachukua mpira anaondoka zake.
Lile pozi lake. Hebu vaa viatu vyake, kuweka lile pozi lake anavyofanya.
Aise, lile pozi lake haliwezekani hata kuliweka. Ni pozi adimu, yani ni pozi adimu. Lile linaitwa jitu la mtumba. Yaani ukimwangalia Gift Fred ni jitu la mtumba, alicheki na mtu. Oh my God, yule ni beki tumepata. Yes, kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu. Viongozi wa Yanga wameupiga mwingi sana kwenye usajili. Ila tunaomba watuongezee kidogo pale mbele mbadala wa Msonda.
Kwa nini ongeze mbadala kwamba bado kuna pengo linaonekana?
Pengo lazima lionekane. Kwa mfano Kennedy Musonda akiumia lazima tutie chuma. Yaani tunataka Yanga msimu ujao tia chuma, toa chuma. Yaani toa chuma, tia chuma. Ile Yanga msimu ujao tunataka iwe na upiga mwingi. Tusiache kitu. Yaani msimu ujao tunataka tuwe na mpira ambao unaitwa, tukikuchezesha pira mapiano ukishindwa kulicheza tutakuchezea pira Argentina.
Tukikosa kucheza pila Argentina itakuwa tupige ile utatoa hutoi. Kwa hiyo msimu ujao timu ambayo itakutana na Yanga ni kula goli 7 na kuachia pointi 3.
Sawa. Kwanza umenikumbusha kwenye pira ya mapiano. Tuliweke kwanza pending. Umesema mbadala wa Kennedy Musonda. Jana pia tuliona kipindi cha pili alicheza Crispin Ngushi, Clement Mzize nao walikuwa wamefanya attempt za hatari, na baada ya pale afisa habari wa klabu ya Yanga, ofisa habari alikama akasema kitu ambacho cha kumshukuru Mayele ni kumwachia Crispin Ngushi vile vidred vile virasta fulani hivi. Akasema sasa anaitwa Mayele Crispin Ngushi au Crispin Mayele Ngushi.
Namna hiyo.
Yeye Crispin Ngushi ulimtazama kwa alikuwa na mchezo wa namna gani kwako?
Kiukweli Crispin Ngushi ni mchezaji mzuri. Wakati yuko Mbeya Kwanza alifunga magoli mengi mazuri, na sisi Yanga tukaona jicho letu ni kama jicho la moyo, tunaona mbali, tunaona vitu vizuri. Tukamleta pale Jangwani, na jana kwa mara ya kwanza akacheza mpira ambao tunaupenda wana Yanga. Kacheza mpira ambao wapenzi wa soka wanautaka aonyeshe kipaji chake. Ni mchezaji mzawa, tunahitaji tuone kipaji chake kama kwa mfano Mayele kamwachia Lasta, amwachie na kipaji. Kwa hiyo lile shuti la jana wakati analipiga hivi, ile ilitoka kwa nani? Kwa nani? Clement Mzize. Likaja kwa Crispin Ngushi. Wakati anapiga hivi mimi nikasema Mayele. Kumbe sio Mayele, ni Crispin Ngushi bwana.
Ulijua Mayele?
Nilijua Mayele bwana. Nikajua Mayele, kwani nikasema Mayele. Nasikia kule mtangazaji anakuambia Crispin Ngushi. Aya, nikapiga makofi hapo na kule kocha akapiga makofi. Nikasema ukiona makocha anapiga makofi, ujue mchezaji kafanya vizuri.
Unajua ana kitu huyo.
Yes, namna hiyo. Haachwi hivi hivi, atafika mbali.
Atafika mbali.
Yaani unajua ukiona Crispin Ngushi anapiga shuti, ujue ana kitu, atafika mbali.
Zile danadana uwanjani, visigwato na kanzu za Zawadi Mauya umeviona?
Gift Mauya kazaliwa upya. Yaani tuseme sijui tunamfananisha na nani. Yaani jana kwanza, yani mimi jana yani jana Yanga jana yamenichanganya. Najiuliza hivi kocha hajachanganyikiwa wewe? Ukimwangalia Zawadi Mauya yuko moto, ukimwangalia Gift yuko moto, ukimwangalia Crispin Ngushi yuko moto, ukimwangalia Clement Mzize yuko moto, ukimwangalia huyu Max Mbappe wa Kongo yuko moto kabisa. Yani sijui hata upange vipi kikosi. Yaani namuonea huruma kocha wetu, nani amweke benchi, nani amuingize, kwa sababu Yanga iko moto. Mama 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 mama. Yaani hii imeenda. Hii imeenda kabisa. I say.
Sawa. Tumgusie huyo ambaye umesema pila ya mapiano. Umesema pengine msimu unaokuja watu wakaanza kuchezewa pila ya mapiano. Jana lilionekana likuonekana pila ya mapiano kutoka kwa Skudu Makudubela. Wanamuita namba 6. Mwalimu wa Morrison.
Kwanza namba 6 Sixtonny. Namba 6 Tony.
Hilo jina jipya hilo.
Jina jipya hilo, nakupa siri hiyo. Sikutaka kulitaja lakini nimekupa siri. Namba 6 Sixtonny. Skudu Makudubela. I say nitawaua. Skudu Makudubela yule ni fundi wa mpira. Skudu Makudubela kina Chama waingie kama 200 ndio anafika uwezo wake. Clatous Chota Chama wawe kama 200 ndio anafika uwezo wa nani? Wa Skudu Makudubela. Yule jamaa ana kipaji cha mpira. Anajua kuchezea mpira, anajua kulitafuta goli. Kuna pasi moja alipewa na huku nyuma Kibabage, mtoto wa nyumbani. Nixon Clement Kibabage alipiga pasi moja out of line hivi ya pembeni, ikamkuta Skudu Makudubela. Skudu Makudubela kule mbele kama anapiga cross fulani hivi, afu kaenda kambani. Kwa hiyo ile cross ikimkuta kama golikipa wa Simba hivi, tungezungumza mengine.
Kwa nini golikipa wa Simba?
Mbovu, wabovu wote pale. Yaani mimi natamani kule Tanga tukutane. Yaani namshona kwanza ni kule Tanga namshona Azam goli nyingi kama goli 4 hivi. Namshona Simba finali. Namtaka Simba asije akanikimbia finali kule Tanga. Namtaka kweli kweli, nimweke pale huku Skudu Makudubela, huku katikati pale namweka nani Kennedy Musonda, huku Max Mbappe mpia. Katikati namweka mzee wa mashuti Stephane Aziz Ki, mzee wa kuvunja makipa na kutegua magoli. Msimu ujao Stephane Aziz Ki kama hato, yani msimu ujao Stephane Aziz Ki atakuwa ana kazi ya kuvunja vunja makipa wale. Yani siku uwanjani mtamkuta Stephane Aziz Ki inakuja kumfuata defender uwanjani kwamba kaua golikipa. Stephane Aziz Ki.
Sawa, tumalizie. Kuna shabiki mmoja jana nilizungumza naye. Alikuwepo uwanjani, shabiki wa Simba. Akasema licha tu kukutana Tanga, licha ya kukutana kikosi kipya, kina Miquissone wamerejea, wapo wachezaji kina Fabrice Luamba Ngoma, kina Aubin Kramo, lakini jezi tu, ubora wa jezi yao unatosha kabisa kupata matokeo mbele yenu kama mtakutana Tanga.
Kwanza nicheke kwanza. Yani hapo kwanza nicheke. Kwanza ile sio jenzi. Ile ni tambala tu. Yaani kwanza mimi mpenzi wangu ni shabiki wa Simba.
Nilitaka nimnunulie ile jenzi ya Simba mpya, lakini nimeona nile ni tambala, siwezi kumnunulia. Nitakuwa namdhalilisha mpenzi wangu, nitakuwa namshusha brand mpenzi wangu. Yaani siwezi kwenda kumnunulia ile kijola cha Simba avae, hapana, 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 haiwezekani.
Lakini kibegi kiliwatingisha kile.
Ni kibegi, kibegi.
Stori za kibegi zilikuwa kubwa kweli kweli.
Stori za kibegi, lile ndo kombe lao. Kama mlikuwa hamjui, lile ndo kombe la Simba. Kwa hiyo waache wa fly na kibegi chao. Wanaume tukichukua kombe msimu ujao tunalipeleka na sisi Kilimanjaro.
Mnalipa.
Tunalipa, tunapeleka kombe sisi kule. Wao wanapeleka kibegi chenye vijola vijola vya Bukujelo. Sisi tunapeleka kombe kileleni na sisi. Kwa hiyo Simba kwenda kupeleka vijola vyao kileleni ni matumizi mabaya ya mlima Kilimanjaro. Wameuzalilisha sana mlima Kilimanjaro. Tulijua watatuletea uzi bora. Tulijua watatuletea uzi ambao sisi wenyewe tutatikisika, lakini wao wenyewe wana Simba wananunua kwa sababu tu wanaipenda Simba. Sio wananunua kitu bora, hapana. Ni sijui nisemeje yani. Kwa hiyo pale wana Simba kikweli, miaka yote tangu Simba na Yanga zianze kucheza mpira, Simba hajawahi kumzidi Yanga kwa ubora wa jezi. Hayajawahi tokea na haitawahi kutokea. Watazidi kutuangalia sisi tunavaa vitu vizuri. Nimesahau tu kuvaa leo jezi ya Yanga.
Lakini kila mmoja kama anavutia kwake, kila mmoja atasema uzi wake ni bora.
Hiyo ni lazima tutambiane kaka, lazima tutambiane. Mimi na uzi bora na wewe, hata kama Simba amezindua vijola, lakini mashabiki wa Simba watakwambia tuna uzi bora. Hawana pa kujificha, lazima waseme hivyo tuna uzi bora. Hawezi kuikataa Simba yao mazima, yes, hawezi kuikataa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana, la mwisho. Si mimi nishamaliza bwana. La mwisho lolote kwa mashabiki, wanachama wenzako wa klabu ya Yanga?
Ushamaliza eh?
Mimi nimemaliza kwa upande wangu, nimemaliza.
Okay, mashabiki wa Yanga popote mlipo, tulizeni pressure, msimu ujao kutakuwa na pila ama piano, pila Skudu Makudubela, pila Max Mbappe wa Kongo. Bana, Sixtonny Max Sixtonny Mkude Yanga namna hiyo. Bana, nawapongeza sana viongozi wa Yanga, lakini kama wananisikia tuongezeni mbadala Mayele.
Mayele. Na jana kuonekana Mayele, hakuonekana yani Kibangala, Mamadou Doumbia, wote hawakuonekana.
Thank you.
Na bado wakasema kama ni taarifa itakuja mbeleni.
Thank you.
Kwa thank you.
Thank you.
Huyo ni Sixtonny, anajiita Maxi Sixtonny Mkude Yanga aka Kennedy Musonda. Ni moja ya watu ambao wanatumia sanaa ya vichekesho katika futiboli. Ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, naye akieleza hisia zake hapo jana baada ya kutamatika kwa kilele cha wiki ya Mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na tukashuhudia Young Africans akiondoka na ushindi mbele ya Kaizer Chiefs kutoka nchini Afrika ya Kusini. Nimezungumza naye hapa mengi kuhusiana na mchezo hapo jana. Bila shaka umefurahi kwa sababu kazi yake yeye ni kufurahisha na kazi yake ni kuhakikisha wewe haunoni. Na mimi binafsi yangu nimefurahi na Justin Kasimba hapo nyuma ya kamera pia amefurahi. Bwana, tangu pale ambapo nimekukaribisha mpaka hivi sasa nakupa thank you, nikushukuru sana mwanamichezo kwa kukaa nami na nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Mpenja TV. Lakini nguvu kubwa tunapewa na Vijana Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa lakini kwa gharama nafuu, bila kuwasahau NBC. Hawa pia ni wadhamini wa ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara. Wanakuambia shinda mechi zako kibabe. Kwa namna gani unaweza kushinda mechi zako kibabe? Fika kwa wakala yoyote aliye karibu na wewe katika tawi lolote la NBC, atakupa maelekezo ni kwa namna gani unaweza kushinda mechi zako kibabe. Mpenja Baba Shop, hawa wanaweka nywele zako sop sop. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, ni Jado Justin Kasimba hapo nyuma kamera hii. Bye bye.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.